Wakati klabu ya Simba na klabu ya Al Ahly ya Misri zikijiandaa kukutana katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa Ijumaa tarehe 30 mwezi wa tatu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba akiwa kule visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amani wakijiandaa kwa ajili ya mchezo huo, lakini vile vile na Al Ahly wakiwa kwao Misri kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo ambao watacheza ugenini kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini hapa na kufahamisha kuhusiana na majeraha ambayo Al Ahly wameweza kuyapata, takriban wachezaji watano watawakosa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, lakini itategemeana pia kama watapona kwa wakati na wataweza kujumuishwa katika mchezo huo. Tunafahamu golikipa wao namba 1 Mohamed El Shenawy naye pia amepata majeraha, amekosekana kwenye michezo takribani miwili mitatu hivi ya Al Ahly, bado anaendelea kuuguzwa majeraha. Lakini mchezaji mwingine aliyepata majeraha ni Mohamed El Shahati. Huyu katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi ndio kinara wa ufungaji katika klabu hiyo akiwa ametupia kambani mabao matatu. Lakini mchezaji mwingine amepata majeraha ni Emam Ashour ambaye ameweza kupata majeraha kwa siku wakiwa wanacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki na atakaa nje kwa wiki 4 kwa ajili ya kuuguza majeraha yake. Lakini vile vile Aliou Dieng naye pia ni mchezaji ambaye ana majeraha sawa sana Yasser Ibrahim. Kitazama hapa wachezaji wengi ni ambao wanacheza katika first 11 asilimia kubwa, lakini hii kwa namna moja nyingine inaweza kuwa ni advantage kwa Simba kwa wachezaji hawa kukosekana. Lakini kwa upande wa Simba, goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu hiyo ya Simba Aishi Manula aliumia katika mchezo dhidi ya Bulgaria, na yeye taarifa zake hatujajua atakaa nje kwa muda gani kutokana na jeraha ambalo alilipata dakika 30 na akashindwa kuendelea na mchezo. Kuumia kwa Manula nadhani sio pigo kubwa sana kwa kuwa Simba wana golikipa mwingine ambaye yuko vizuri na amekuwa akipata nafasi akipokezana na Aishi Manula, namzungumzia Ayubu Lakred. Lakini katika klabu ya Simba Aubin Kramo ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu, taarifa njema ni kwamba amerejea na tumemshuhudia katika mazoezi wanayofanya kule visiwani Zanzibar kujiandaa dhidi ya mchezo huu akiwa amejumuika na wenzake kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo. Unadhani kuumia kwa El Shenawy, Aliou Dieng, Hussein El Shahat, Emam Ashour, Yasser Ibrahim katika klabu ya Al Ahly inaweza kuwa na faida gani kwa upande wa Simba? Usisite kuniandikia komenti yako hapa chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu pindi tunapozitoa. Asante sana.